Duniani kuna maajabu mengi sana. Kuna visa na mikasa vya kustaajabisha, lakini vipo vingine ambavyo vitakushangaza sana. Leo nimekuletea mkasa uliowahi kuushangaza ulimwengu, mkasa wa mtoto aliyebeba ujauzito na kuzaa akiwa na umri wa miaka 5 tu. Jina lake anaitwa Lina Medina. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1933 huko Ticrapo, mkoa wa Huancavelica nchini Peru. Anatajwa kama mama mwenye umri mdogo kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1939, Lina akiwa na umri wa miaka 5 na miezi 7 alijifungua mtoto wa kiume aliyempa jina la Gerardo Medina. Utauliza, ilianzaje? Mwanzoni mwa mwezi wa 3 mwaka 1933, wazazi wa Lina, Tiburelo Medina na Victoria Losea, waliamua kumpeleka hospitali baada ya kuona tumbo likiongezeka kupita kiasi. Wazazi wa Lina walidhani huenda ana uvimbe tumboni, lakini madaktari waligundua kuwa alikuwa ana ujauzito wa miezi 7. Dr. Gerardo Lozada aliamua kumpeleka Lina kwa wataalamu zaidi, nao wakathibitisha kuwa ni kweli alikuwa mjamzito. Lakini mwezi mmoja na nusu baada ya kupelekwa hospitali kwa mara ya kwanza, Lina alijifungua mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji kutokana na njia yake ya uzazi kuwa ndogo, na upasuaji huu ulifanywa na Dr. Lozada na Busaleu. Mtoto alizaliwa na uzito wa kilo 2.7 na alipewa jina la daktari wake Gerardo. Maswali bado yaliendelea kuwa mengi kwamba ni lini alivunja ungo na je, wazazi wake hawakuweza kugundua? Maswali hayo yalipelekea utafiti wa madaktari ufanyike, na baada ya muda kidogo kupita, Dr. Edmundo Escomel alitoa ripoti kamili juu ya kesi ya Lina kupitia jarida maalumu la masuala ya kiafya na matibabu liitwalo La Presse Medicale. Ripoti hii ilibainisha kwamba Lina alianza kupata siku zake tangu akiwa na umri wa miezi 8. Alitofautiana na ripoti ya awali iliyosema kuwa amekuwa akiona siku zake tangu alipokuwa na umri wa miaka 3. Dr. Edmundo alieleza ukomavu wa kijinsia wa mtoto huyo akisema kuwa mtoto huyo alipata mzunguko wake wa kwanza wa hedhi wakati akiwa na umri wa miezi 8 tu, na matiti yake yalianza kuchomoza akiwa na miaka 4. Hali hii ya Lina ilijulikana kwa jina la precocious puberty, ilimshangaza kila mtu aliyepata habari zake duniani kote. Hata hivyo, mwishoni mwa ujauzito wake Lina alipigwa x-ray. Picha hiyo ilithibitisha kuwa Lina hakuwa na ujauzito tu, bali alionekana akiwa na ukomavu wa kijinsia kama mtu mzima. Ripoti hii pia ilisema kuwa Lina alianza kuota maziwa akiwa na umri wa miaka 4. Alipofikisha miaka 5, nyonga yake ilikuwa imeshatanuka. Cha kushangaza ni kwamba Gerardo alilelewa akijua kwamba Lina ni dada yake, lakini alikuja kujua ukweli akiwa na umri wa miaka 10. Gerardo aliendelea kukua akiwa mtoto mwenye afya njema, lakini alifariki mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 40 kwa ugonjwa wa mifupa ujulikanao kwa jina la kitaalamu la bone marrow. Swali jingine ni kwamba nani baba wa mtoto? Lina hajawahi kumtaja baba wa mwanaye wala mazingira yaliyompelekea yeye kupata ujauzito huo. Dr. Escomel alieleza kwamba inawezekana hata Lina mwenyewe alikuwa hajui na kusema kuwa hakutoa majibu yanayojitosheleza. Hata hivyo, baba mzazi wa Lina alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono, lakini aliachiwa baadaye baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosheleza. Na hivyo basi, baba halisi aliyempa ujauzito Lina hakuwahi kujulikana. Miaka kadhaa baadaye, Lina aliolewa na Raul Jurado mwaka 1972, walipata mtoto wa kiume. Lina yupo hai mpaka hivi sasa na anaishi maisha ya kimaskini nchini Peru. Hizi ni Untold Stories kupitia Clouds Digital.